Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.
Wiki hii imegubikwa na visa vya utovu wa maadili miongoni mwa watoto na watu wazima ambao wamefanya mambo kitoto. Mwezi Juni mwaka huu, Esther Akoth, msanii maarufu kwa jina Akothee, aliandika katika ukurasa wake wa Instagram kwamba anatamani sana atembee uchi wa mnyama katika ardhi ya Kenya, kwamba anatamani afanye hivyo jinsi alivyofanya mwanamitindo na mwigizaji Naomi Campbell, raia wa Uingereza. Alisema kwamba anatamani kutembea uchi ila anaogopa kurushiwa cheche za maneno na Wakenya. Akothee amekuwa akifanya mazoezi ya kutembea uchi katika majukwaa mbalimbali ya uigizaji na jana akaamua kuwatia majaribuni waheshimiwa katika majengo ya bunge la kitaifa. Alizua sarakasi alipoingia katika majengo hayo akiwa amevaa minisketi ambayo macho ya waheshimiwa hayajazoea. Ndiyo maana wengi wao walilalamika vikali. Akothee alikwenda huko kumwona mbunge maalum David Ole Sankok, na maafisa wa ulinzi walipojaribu kumzuia akafoka kwa ukali na kusukumana nao kwa hasira. Baadaye alikubali kujifunga leso ili kuficha aibu. Msanii huyu ana ulimi usiokuwa na breki. Hujisemea chochote popote na kumhusu yeyote, tena bila samahani. Kujaribu kumshauri aache ulimi mchafu ni kama kukitoboa kibuyu kilichojaa matusi kifuani mwake. Mara kwa mara amemulikwa na Ezekiel Mutua kwa utovu wa maadili, lakini haambiliki, hasemezeki. Mwingine ambaye amejaliwa ulimi mchafu ni mbunge Babu Owino ambaye meza ya falsafa inaona aibu kumwita mheshimiwa. Alipokuwa eneo la Kibra kwa kampeni za mgombea wa ODM, alidhihirisha uchafu wa kinywa chake kwa kumtusi naibu wa rais na kutumia maneno yasiyoelezeka kwa urahisi. Hiki ndicho kinywa cha kiongozi tena mwenye elimu ya chuo kikuu, mtu anayetarajiwa kuwa kielelezo cha jamii, jamii yenye watoto ambao hujipata wakiiga tabia kama hizi. Mifano hii miwili ni ithibati, yani kwa nini watoto wa siku hizi wameoza kimaadili. Wiki hii wengi wameshangazwa na video iliyorekodiwa na kijana aliye chini ya umri wa miaka 10 hivi, lakini mwenye maneno makali sawa na mtu mzima wa miaka 40 anayeshinda kwa mama Pima akinywa kangara. Alitamka maneno machafu ambayo hayawezi kuelezeka hapa. Siku iliyofuata akaonekana akiomba radhi. Halafu siku moja baadaye akaonekana akiona mwenzake, wote wakitokwa na maneno machafu ajabu. Meza ya falsafa haiwalaumu watoto hawa. Inawalaumu wazazi wa siku hizi ambao baadhi hawajishughulishi na malezi yao, huku wengine wakiwatendekeza wanao kama yai na kuwapa kila wanachotaka. Huwanunulia simu na chakula kwanza, vitabu baadaye. Kitumbua kilianza kuingia mchanga wakati kiboko kilipowekwa chini, kuanzia nyumbani hadi shuleni. Enyi wazazi wa siku hizi, kizazi chenu cha dadi na mamii kimeoza na kupotoka kimaadili. Wacharazeni watoto wenu ili washike adabu. Imeandikwa katika vitabu vitakatifu kwamba mtoto hafi kwa kuadhibiwa. Na kwa Akothee na Babu Owino, utu uzima unamhitaji mwanadamu kutenda na kunena maneno yanayoendana na maadili. Tunajua kwamba mtu ana haki ya kuzungumza na kuvaa apendavyo, lakini kuvaa nusu uchi hata mbele ya wakwe ni ushenzi na utovu wa maadili ya Kiafrika. Mimi ni Geoffrey Mung'ou na hii ni Falsafa ya Maisha.
Falsafa ya Maisha, tahariri ya uhalisia, mbarika ya mambo.